Sasa hivi vita vya kumiliki maono ni vita vikali sana, ni tofauti na masomo mengine ambayo yamekwenda kupita, kwa sababu yeye haangalii kwamba tuna shida gani au tunataka nini. Anachoangalia ni neno lake kusudi lipate kutimia. Neno ambalo ameliagiza alitarudi bure, kwa sababu limekuja kutimiza mapenzi yale jambo ambalo amekwenda kulituma. Ametuma nini kwako leo? Ametuma kumiliki, umiliki maono. Ni maono gani unayotaka kumiliki? Ni lazima uzingatie kwamba kwanza familia yako wewe mwenyewe na familia yako. Ninaposema familia yako, ninamaanisha kwamba kanisa ni familia yako, familia yako nyumbani ni familia yako, kama ni wanandoa ni familia. Lengo la somo hili la maono ya familia, itambue kuwa haya mambo huwa yanatokea, lakini huwa yanakuwa hajapata mwafaka. Mambo hayo huwa yanatokea. Mara nyingine ni kwa mambo mabaya, mara nyingine ni kwa mambo mazuri. Aidha anakuja kwa kuchelewa au yanakuja kwa kuwahi. Tambua kwamba shetani anashindana na siri za Mungu katika maono ya familia. Hapendi familia, anapenda kutawanya familia, sio iwe pamoja, inie mamoja. Nimekwambia kanisa ni familia. Anatembea kwenye kanisa, piga familia. Utaona sasa hivi makanisa mengi sana hayana msimamo kwa sababu yameshambuliwa, yameingiliwa. Shetani anasema, kumbe hawa ni familia hii inakuja kunipiga, inakuja kujua siri zangu, ngoja niitawanye. Anaanza kutawanya, analeta lugha, analeta lugha. Sasa nikwambie, kabla ya yote, kabla tujaendelea na haya masomo, anza kwanza kutafakari ndani yako. Je, unaweza kusamehe? Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kwenye maisha yetu leo. Lakini watu wengi tumevunja familia, tumechukua visu, tumechinja kabisa familia. Ndani ya familia utakuta watu hawaelewani. Fanya juu chini, jipendekeze, tumia kila njia, ufungue moyo wako, ndipo utakapoona kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Lakini hawezi zile baraka zikafanya kazi kwa sababu kuna kitu ambacho kimekwenda kufunga kwenye maisha yetu.